Mtazamaji wa Kidanistars bwana, zikiendelea kuvuma taarifa za kuondoka kwa kocha wa Simba Sven Vandenbroeck, leo ilikuwa inapangwa makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika na timu ya Simba imefuzu katika hatua hiyo. Bwana, Simba imefuzu baada ya kuwatoa timu ya FC Platinum kwa jumla magoli 4-1 baada ya ule mchezo wa kwanza kuchezwa nchini Zimbabwe, Simba kukubali kichapo cha goli 1-0 na kuja kupindua meza kibabe katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kushinda goli 4-0. Bwana, Simba katika makundi hayo amewekwa grupu A na yuko na timu kama zifuatazo. Simba amepangwa na Al Ahly kutoka nchini Misri, lakini pia atacheza na AS Vita kutoka DR Congo, lakini pia Simba amepangwa na timu ya El Merreikh ya Sudani. Ikumbukwe kuwa mwaka 2018 timu ya Simba pia ilifuzu katika hatua ya makundi, na katika kundi ambalo aliwekwa Simba alikuwa na Al Ahly kutoka Misri pia pamoja na AS Vita kutoka Congo. Ina maana timu hizi zimejirudia tena katika kundi ambalo Simba amepangwa nalo kwa mwaka huu hapa wa 2021, ambako timu ya Simba itacheza na timu hizo za Al Ahly kutoka Misri, AS Vita kutoka Congo pamoja na El Merreikh kutoka Sudan. Lakini mwaka 2018 katika kundi lake Al Ahly kulikuwa na AS Vita pamoja na timu ya JS Saoura, lakini kwa sasa nafasi JS Saoura imechukuliwa na timu ya Al Merreikh kutoka Sudan. Ikumbukwe kuwa timu zote hizo mbili, yani Al Ahly pamoja na AS Vita, walivyokuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa wote walifungwa. Je, msimu huu Simba atafanya nini? Basi tusubiri ambako mechi hizi zitaanza kuchezwa katika hatua ya makundi ligi mabingwa barani Afrika. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usije kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidanistars.